Jamani. Sasa mama na mama, mbona unanifanya kama mimi vile mtoto mdogo yani? Yaani unanizungusha zungusha, unanizungusha zungusha. Yaani kama mchezaji kasajiliwa kwenye timu, alafu hapewi namba. Yaani kazi yake ni mazoezi, benchi, mazoezi, benchi. Sasa hiyo kazi ujue mimi ngumu unayonipa. Na ukizingatia mimi vita siziwezi. Vita ndo naziweza. Sasa leo hii mimi unanipa risasi ninge vitani, eti yule bwana mdogo yule na bibie niwafanye disconnector. Mimi siwezi kwa kweli. Siwezi. Wewe tu fuata kama mimi nilivyokuambia. Kama unashindwa kufuata kama nilivyokuambia, basi mimi lile bomu lile nilolitega lile linahesabu masaa ni kuanzia 40, 30, 20. Ikifika muda tu mimi nafanya wote watajua.
Kwa hiyo ina maana kila unachokitaka kwangu ukitaki sasa hivi, si ndio? Wewe nijibu tu.
Hamna, hapo tunaenda kwa makubaliano.
Sasa wewe ni mtoto wa kiume, unashindwa vipi kulimaliza hili swala? Mbona dogo sana? Kuna shida gani hapa katikati?
Yaani mama la mama, sio kama kuna shida.
Ila
Mimi leo kwa ujambazi kwenda vitani. Mama vita mimi siwezi. Yaani hapa tu ndio hivyo tu. Wewe umeshindwa kufuata mimi nakutaka. Nalipua bomu langu.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
mimi nimekuita hapa, kuna mambo nataka tuzungumze. Kutokana na changamoto ambazo tumezipitia hapa nyumbani za hapa na pale, mimi maamuzi niliochukua naona ni bora tuhame hapa nyumbani, kwa sababu hii yote ni kunusuru nafsi zetu pia, maana mambo yalipokuwa naelekea, mimi au wewe mmoja wapo huenda angepoteza maisha. Kwa mimi naona ni bora tuhame hapa nyumbani.
Sasa mume wangu, mimi nashukuru kwa ujasiri uliokuwa naye na kujiepusha na hili gharika. Lakini mume wangu, nyumbani kwetu tunahamia lini?
Hata usijali mke wangu, mimi mambo yote nimeshaweka sawa. Hivi karibuni tutahamia nyumbani kwetu, na pale mezani kuna pesa nimeiweka. Ile pesa naomba uchukue utumie chakula leo, inayobakia tutaitumia kwenye kulipa kodi. Kwa hiyo kwanza naomba uwe makini na ile pesa. Nadhani natambua changamoto za hapa nyumbani. Sawa? Kwa hiyo usijali mke wangu, mambo yote yatakaa sawa.
Haya, sawa.
Yaani kusema ukweli, kuna ndoa, kuna ndoana na kuna kuolewa na kujiolea. Yaani yule ndugu yangu wewe, yule bwana ana uvumilivu. Yaani mimi ile ndoa ndio ningekopo mimi kibuyu mimi. Ilikuwa upe mchana. Ile ndoa ingenishinda.
Ndio maana ukaitwa kibuyu. Kazi yako kufuatilia ya watu tu, yako yanakushinda. Ndugu yangu, hata mara moja jaribia kuwa na kaba.
Yaani tatizo lako wewe, unajivaa sana, unajua kuongea. Haya, mimi tatizo gani ambalo limenishinda? Lipi? Kuoa?
Utakiweza kipi? Mpe maua yake kama ndoa imekushinda. Umbea ndo unauweza wewe, na ndio maana watu wakakupa hilo jina. Ona unajichekesha chekesha tu kama chizi kaona ndugu zake.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
mbona mke wangu umekuwa na tabia mbovu? Mara ya kwanza umesema hujachukua. Hivi unaweza kuniambia ile pesa imepotea vipi ndani? Na hali ya kuwa mimi nimetoka hapa nimeukabidhi wewe. Na nilikwambia kabisa kuwa nayo makini, ile pesa ni pesa ya kodi. Leo hii unakuja unaniambia eti pesa imepotea. Hivi mke wangu umekuwa na tabia gani sasa hivi?
Mume wangu, nimeshakuambia pesa mara kwanza mimi sikuchukua.
Na ukafanya utafiti ukamjua nani aliyochukua hela yako. Na hata sasa hivi itakuwa ndo anahusika. Kwa mimi nilikuwa nakushauri, mfuate muulizie.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa yule aloiba mwanzo ndo kaiba tena sasa hivi?
Sasa mimi nachukua vipi wakati hela umeniachia ya kodi? Najua kabisa hii hela ya kodi. Nachukua vipi sasa mimi kwenda naiba tena naficha? Kwa hiyo matatizo ya hapa nyumbani, kwani mimi wafika siyachoke au mpaka niibe mimi hela niifiche tena?
Sasa nisikilize. Mimi namfuata kwenda kumuuliza.
Endapo nikibaini kuwa wewe ndio umechukua hiyo pesa, utajua upande wangu wa pili.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Acha kufuatilia mambo ya watu. Ukiendelea kuyafuatilia yasiyokuhusu litakukuta jambo. Tena jambo kubwa.
Sasa nikwambie kitu. Yaani unaona mimi kiburi. Yaani pakote wananijua. Yaani mimi ndo sishindi na jambo lolote. Yaani jambo lolote. Yaani hapa. Ah! Sishindwi kitu mimi.
Litakukuta jambo. Tena jambo kubwa.
Hiyo misemo ya wahenga kipindi hiko. Oh, jambo litushindi. Ai!
Asa wewe jifanye wazee wa zamani. Utakuja ufumbwe hilo domo, sijui utamwambia nani. Na mtu anayekwambia anakupenda, asiyesikia la mkuu vunjika guu.
Akivunjika mguu, nampa magongo anatembelea.
Wewe mpumbavu. Naomba uniambie pesa yangu umepeleka wapi? Nauliza pesa uliochukua umepeleka wapi?
Kaka, mimi mbona sihusiki na kitu chochote? Kwani
Wewe unaona mimi sina akili? Kama uliweza kuchukua pesa ya kwanza, kwa nini uniambie hujui? Wewe ndio umeiba hii pesa. Sasa nisikilize. Naomba unipatie ile pesa sasa hivi. Nadhani unanijua. Nitabadilika sasa hivi. Hivyo
Kweli. Ha, ndugu yangu, kulikoni unataka kupigana? Kisa ni?
huyu aniambie pesa kapeleka wapi?
Haki ya Mungu. Kwa hiyo kumbe ugomvi huo wa pesa. Eh? Haki ya Mungu, yani mambo ya ndani yanafurahisha. Hebu subiri kwanza ndugu yangu. Hivi wewe unataka kugombana na damu yako kisa pesa? Sasa nisikilize mimi. Tena naomba unisikilize kwa makini ndugu yangu. Mke wako nilikuwa namdai pesa yangu. Hivyo basi, kwa mikono yake miwili amenikabidhi pesa. Asilete ubabai. Angekuelezea tu kwamba yeye alikuwa anadaiwa. Asitaki kugombanisha watu. Sijui umenielewa vizuri? Zungumza na mke wako. Heri, zungumza na mke wako. Ameyakanyaga. Nilikuwa namdai hela yangu amenilipa. Sasa kama kuna jengine sema, lakini sio hilo. Sijui umenielewa? Inuka ndugu wangu. Ongea na mkeo vizuri, zungumza naye.
Mke wangu, hivi mimi nifanye nini ili wewe uelewe? Naomba unisikize kwa makini. Hivi mwanamke mimi nikupendeje? Au unataka nikupende vipi ili uelewe kwa mimi mwako nakupenda? Yaani mimi nahangaika tatizo la hii pesa, kumbe unanizunguka. Kwa hiyo unaona mimi sina akili, si ndio? Hivi mwanamke una shida gani wewe? Sasa naomba unisikilize. Hiyo pesa uliochukua, kabla jua halijazama, hiyo pesa niione humu ndani. Nadhani unanielewa. Kabla jua halijazama niione hiyo pesa humu ndani. La sivyo hii nyumba utaiona ya moto. Maana ninavyokuchekea chekea hivyo naona unanipanda kichwani.
Hivi unajua nimewakomesha. Ai. Mimi nilikuwa na shida na hela shogangu. Alafu hao hela wameweka kizembezembe tu. Si ndio nikapita nazo?
Kumbe umechukua wewe?
Mimi nimechukua zile hela kwa nia na mazumuni. Wewe unavyofikiria Raya, leo hii ndugu yetu atoke hapa aende akapange. Sisi tunaishije? Wao waliweka hela wakapange ndugu yangu, hela yao ya kodi. Mimi nikasema sio kweli. Wanaondoka sisi wanatuhitaji, unajua kabisa tunamtegemea yeye kula, kila kitu ina maana mpaka mtu akiumwa hapa nyumbani. Alafu leo wabebane waondoke, sisi tunaishije? Nikaona sio kweli, ngoja nipite nazo ili niwakomoe. Wanaondoka sasa.
Sema dadangu, usingetokea leo, unajua yule mtu alikuwa kashachafukwa. Nusu nilambe kofi. Wana pressure sasa, sijui meno yote ishatoka.
Nimekuona pale nilipokuja umeona kama Mungu mtu. Yaani nakwambia unatetemeka.
Bwana wewe.
Kumbe muoga.
Umeona ule mbanzi anataka kunibandika nao. Hatari.
Kumbe mnafanya vitu hapo mnaogopa. Hivi pale nisingetokea mfano ingekuwaje?
Sasa hizi meno yote ishadondoka chini.
Ila usijali mdogo wangu. Kuwa na amani. Hamna chochote kitakachotokea mbele yangu mimi. Mbona vitu vidogo hivyo? Ah.
Nakukubali dadangu.
Ai, ondoa shaka.
Nikiwa nawe hamna kitu kinaharibika.
Haya matatizo yanayotokea hapa nyumbani pamoja na rafiki zangu. Maana nimekuwa ni mtu wa kulia tu kila siku katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi unipe talaka ili wewe ukae sawa na dada zako.
Mke wangu, mimi naomba unipe muda. Na namaanisha kuwa unipe muda ili niweze kutoa maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kifupi hata mimi sasa hivi kichwa changu kina mawazo sana. Kwa hiyo ukisema ni kwamba wewe nikupe talaka tu, bado utakuwa unanionea mimi. Naomba unipe muda mke wangu.
Yaani natakiwa na wewe pia mimi unifikirie matatizo yanayopitia hapa nyumbani. Mimi napata tabu hapa. Kwa hiyo ukifanya vyema itakuwa vizuri sana ukinipa mimi talaka yangu. Hayo mambo yote utaweka sawa na familia yako.
Senkumbi ndugu yangu, mimi nimekuita hapa. Na kukuita kwangu hapa mimi ni kwa sababu haya mambo yangu. Kiukweli mambo yamebadilika, tena yamebadilika zaidi hata ya mwanzo. Yaani nikisema yamebadilika na maanisha ni mambo yamekuwa mazito. Mimi nilitaka nifanye kama ulivyonielekeza ndugu. Nitafute pesa ili mradi niweke ili tuhame hapa nyumbani. Lakini ndugu yangu huwezi amini, mke wangu katoa pesa ndani, kaenda kumkabidhi dadangu kwa mikono yake mwenyewe. Kiufupi yani hili swali linanitia sana mawazo na nashindwa kupata jibu.
Bwana ndugu yangu, kwanza pole tena pole sana. Alafu kingine ujue kwenye maisha yako usije ukawa kama yule mtu ambaye kachukua earphone za kusikilizia mziki kaweka kwenye masikio yake ili ajambe asisikie sauti ya ushuzi. Wakati huo akisahau kwamba atasikia harufu. Nikiwa namaanisha kwenye maisha yako usiwe unatoa maamuzi pasipo kutulia. Ukitoa maamuzi ukiwa na hasira kuna mawili. Ukose jambo ambalo unalitolea maamuzi au wewe mwenyewe upate madhara. Kwa hiyo cha kufanya kabla hujachukua maamuzi magumu, kaa kwanza chini, fikiria hichi ambacho nataka kukifanya kina faida gani na kina hasara gani. Bila hivyo ndugu yangu, unaweza ukatoa maamuzi, mwisho wa siku ikawa kwa upande wako ikawa kuna madhara makubwa sana.
Ni kweli ndugu yangu, lakini mimi sasa naona alipofikia sasa mimi nimeshachoka. Yaani nashindwa kuvumilia. Mambo yananikuta sasa hivi ni mazito. Yaani hata sielewi kabisa ndugu yangu.
Sasa bwana Eli, ukisema umechoka, yani ndoa sio tu upate raha, yani ndoa lazima sio kubweda tu. Kubweda kubweda, hapana. Ndoa lazima ifikie hatua kichwa kikuume. Sasa pale ndo unapojua wewe mwanaume kweli uliokamilika au mwanaume unayezugazuga. Kwa hiyo bwana, mimi cha kukushauri kingine ndugu yangu, jitahidi sana, achana na mawazo. Unawaza sana. Sasa unavyokuwa unawaza sana, mwisho wa siku ndo unashindwa kutoa maamuzi ya maana, unabaki tu uelewe, uende mbele, uende nyuma, ubaki katikati, wewe hujui.